Na Deeman had cited with approval the Court of Appeal for Eastern Africa Nguma ambayo za mheshimiwa. Kwa hiyo maelekezo ya mahakama ya rufani Tanzania ina Abdalla Kondo, inapotokea huu mchezo usioisha wa ahirisho, ni kwa mahakama kusema hapana, mahakama haitaahirisha hili shauri tena, na kama hamwezi kuendelea mahakama inalifuta. And you have a choice. You have a choice ya kuni discharge au ya kuni acquit. Now nilisha 5 kwa mazingira ya kesi hii, mchezo huu acquit. And an order for acquittal would be fair and just under the circumstances. Kwa mheshimiwa, nakuomba sana kwa heshima ya mahakama hii, nakuomba sana usiwakubalie kuahirisha. Narudia tena mheshimiwa, for once, for once, say no. For once say, kwa mara ya kwanza waambie mahakama hii haipo kwa convenience ya mawakili wa serikali. Mahakama hii ni mahakama ya haki. Kama watakata rufaa tutakutana huko, lakini tusirudi tena hapa kwa huu mchezo. Huu mchezo ni mkatili sana mheshimiwa. Mimi niko mahabusu, unajua vizuri na wanajua vizuri. Naishi na wafungwa waliohukumiwa kifo, pia kusema isiwe hivyo, lakini nimewekwa na wafungwa waliohukumiwa kifo ili nianze kuzoea zoea. This is a very cruel game they are playing. Don't allow them to continue playing this cruel game. Kwa wakatalie mheshimiwa, they don't have the papers. Dismiss the charge and acquit. Nakushukuru mheshimiwa.
Jamhuri.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tumesikia mshtakiwa ambaye tangu awali tunatumia kwamba mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria akipinga ombi letu la kuahirisha kwa sababu ya kusubiri maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yanatolewa tarehe 4 ya kulinda mashahidi. Mheshimiwa, nimemsikia akisema baada ya sisi kuieleza mahakama kwamba upelelezi umekamilika na akairejesha mahakama yako chini ya kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai iliyofanyiwa marejeo ya mwaka 2023 sura ya 20. Mheshimiwa, kifungu hiki kama alivyokisoma, naomba nisirudie kwa sababu nitachukua muda tu wa mahakama. Kinazungumza kwamba baada ya ofisi ya mkurugenzi kujiridhisha kwamba kuna ushahidi, Basi ipeleke taarifa au information Mahakama Kuu ikiambatana na maelezo ya watu wanaotegemewa kuwa mashahidi pamoja na nyaraka ambazo zina ushahidi unaoenda kutumika na Jamhuri. Mheshimiwa, bahati mbaya mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria amekisoma hiki kifungu ambacho ni general section, yani ni kifungu cha jumla, lakini hakuirejesha mahakama yako chini ya kifungu cha 194 cha sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa mashauri ya jinai ambayo inaruhusu sasa upande wa jamhuri au kwa DPP kuomba kulinda mashahidi kutokana na mazingira ya kesi and for the public interest. Mheshimiwa, kifungu alichokitaja kinatoa mazingira ya jumla, na mheshimiwa, ni sheria pale ambapo kuna ni lazima kuwe na exception pale ambapo kuna general, pale ambapo kuna ujumla. Kwa hiyo mheshimiwa, pamoja na uwepo wa kifungu hiki, lakini kuna mazingira mbadala. Tumeshaiambia mahakama yako tukufu kwamba kwa kuwa kifungu hiki kinataka kilete na statements za mashahidi, statements zile zina address zao, zina majina yao, yani zinaonesha mashahidi gani wanapatikana wapi, wanapatikana vipi. Sasa hauwezi ukaleta alafu ndio ukasubiri kuomba kuwalinda. Kwa maana hiyo, kwa mazingira ya shauri hili haiwezi ikaenda kwenye kifungu cha ujumla. Kuna exceptions to the general rule here. There is exception pale ambapo kuna umuhimu wa kulinda mashahidi, ndio maana kifungu hiki kipo. Nimemsikia pia wakili ambaye nimemsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria akiambia mahakama hii kwamba amezisoma kanuni zilizoletwa akimtaja kwa majina na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ni zimekuja si kulinda linda vitu gani. Mimi siendi huko, lakini namuona tabia ile ile ya kupinga sheria kwenye mahakama yako. Naona inaendelea tu kwamba anapinga kanuni kwenye mahakama hii. Tunaona bado pia hapa mshtakiwa ambaye anapenda tumuite mshtakiwa asiitwe ile nani ya sheria, kwamba anachokileta sio sawa, yani sio mahakamani hapa, sio sehemu ya kuanza kupinga existing laws.